Nahitaji, hebu tazama sasa kwanza navutia. Na mjomba. Mjomba shikamoo. Oh, hatuna simu. Ah, nimenunua macho matatu. Macho matatu.
Alafu mimi kidogo dogo hiki.
Huyu kanunua kidogo dogo kiopo hicha hapo. Unajua macho matatu? Hii simu mjomba ina bei kubwa. Oh, hivi mwambie mjomba. Hii simu nimenunua kwa mtu kwa sababu ananijua 900,000. Hii hapa ya J 500,000. Udada deki.
Cash, cash.
Cash kwa hii 900,000 kujumlisha 500,000 napata 1,000,000 na 400,000. Wewe unacheza na hizi simu hizi. Sio poa. Hii hapa bado ukitaka kupigia picha mjomba, yaani fresh.
Kiroba cha unga kinauzwa shilingi ngapi?
35,000 aga. 5 hadi 40.
Kiroba cha unga. Nyie mmenunua viroba vingapi hapa ndani?
Kwani kile kilisha?
Hatujanunua chochote kwani hiki kilisha kile kilobo kile kidogo kile ulichochukua wewe, si ulinunua wewe kile.
Mlinunua nyinyi?
Kilisha kile.
Dagaa kilo 10,000.
Okay.
Vitunguu kilo 3,000.
Ndio, ndio.
Ndoo ya mafuta ya kula 52,000 kubwa, si ndio?
Kabisa, itakuwa hivyo tu.
Ndio hiyo.
Kwa ina maana tunaweza tukanunua vitu vikakaa miezi miwili, mwezi, si ndio?
Ndio, ukiamua kununua tu unanunua.
Ukiamua mjomba. Sababu si kama anavyoamuaga. Mzuri mjomba wewe ukiamuaga kitu.
Sasa wewe umenunua simu ya 900,000 umeamua. Sasa wewe umenunua simu ya 500,000 umeamua.
Sasa sisi vijana. Yaani tunasemea kwenye upande wako wewe kama mjomba ni kama mama.
Basi na mimi naamua. Na mimi naamua kama mama yenu. Naamua.
Mama, wewe ni ujue mjomba ni mama.
Sitakuwa napika nyumbani wala kula.
Sasa mjomba hapo unakuwa unakosea.
Mimi nitakuwa nakula ninapopajua mimi, nitakuwa napika ninakopajua mimi, kila mtu na maisha yake. Nyie si mna simu, mtakula simu zenu sasa.
Mjomba.
Wewe umenunua simu 900,000. Wewe umenunua simu 500,000.
Kwa ajili ya mawasiliano.
Nyie mmekumbuka hata mama yenu Vigwaza kumtumia chochote? Mmekumbuka? Mimi dada ananipigia simu nimtumie 4,000. Mimi dada ananipigia simu nimtumie 4,000. Nyie mnaenda Kariakoo, mnaenda kununua simu 900,000.
Ona yani hiyo mjomba.
Wasishike hivyo. Usishike hivyo. Wasishike. Sogea, sogea.
Hiyo unaweza kupeleka.
Sitaki kuongea na mtu yoyote. Inisaidie nini?
Unaweza ukashoot.
Nyinyi mtakuwa mnakula mlikoenda kufata simu. Wewe umenunua simu 900,000, wewe umenunua simu 500,000. Mmeshindwa kumtumia mama yenu hela Vigwaza shilingi 4,000 na niomba mimi. Wewe 500,000 unaenda kununua simu, wewe 900,000 unaenda. Nasemaje? Nasema hivi, hapa mimi sipiki, hapa mimi siachi kitu, na vitu vilivyokuwa ndani nagawa.
Mjomba basi ona mjomba, tunaenda kuuza hizi simu basi.
Basi si mjomba.
Oh baby, mwenzako noma kukupenda. Oh baby, oh noma hiyo mwanangu. Ah. Yaani wewe mwenzako siwezi. Sasa kipande kipi? Ah baby.
Oa. Oa vipi? Mbona unapiga kelele za watu za madirisha asubuhi asubuhi inakuwaje?
Kuna jamaa ndo amepita. Mimi sijapiga hata kelele blaza. Mimi nimetokea hivi, kuna jamaa ndo amepita hapa, yule ndo alikuwa anapiga kelele mbele.
Usinione mimi sina akili. Sawa, watu wamelala, wewe unapiga kelele kwenye madirisha ya watu inakuwaje?
Blaza, ni watu wamepita, mimi sijui. Mimi nimepitia hivi. Sasa mimi nafahamu.
Kaka.
Nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Nalamba mchanga hivi. Amekaa hapa anapiga kelele vibaya mno, ananungunika ananungunika mpaka mimi najiuliza kwani haoni kama watoto wamelala mchana hapa?
Oya blaza, kwani wewe ni nani? Mbona mimi sikuelewi?
Mimi shuhuda.
Hadi wewe umesikia? Hadi huyu akusingizia wewe.
Mimi
Kweli mimi mtu mzima nikusingizia wewe?
wamepita watu wawili, mimi siwafahamu.
Nimekushuhudia
Mimi niko na simu. Mimi kuimba wapi na wapi mimi sijui.
kwa macho yangu mawili.
Oya,
Kwa macho yangu
Mimi ni kweli.
wewe umesikia?
mawili. Kwa macho yangu mawili nimemshuhudia.
Unapiga kelele watu bado wamelala, wewe unapiga kelele wewe kama nani?
Mimi hivyo unanionea tu bure.
Sasa basi ngoja nikuone.
Wamepita washikaji wawili. Mimi
Poa, utaimba leo kutwa nzima.
sasa mimi naimbaje tena?
Wewe dogo, mbona unavuta sigara mbele za watu?
Sigara?
Yaani unajifanya hujui au?
Ah, blaza, mimi nakunywa maji hapa. Sigara wapi? Mimi sivutagi sigara mbona?
Nasikia harufu ya sigara na inatoka umetoka kuzima sasa hivi hujavuta sigara wewe.
Hapana, mimi sivutagi sigara. Kuna jamaa alikuwa amekaa hapa ndo alikuwa anavuta. Mimi nilikuwa nakunywa maji haya.
Wewe dogo. Wewe usinichezee akili unajua.
Blaza, mimi
Nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Nalamba mchanga huu hapa. Kaka hapa anapuliza sigara. Mwanzo alikuwa kashika sijui pombe kali. Kainywa, katupa kichupa. Kaanza kapuliza bangi, watu wote hapa sokoni tunamwangalia yeye.
huyu jamaa tena sigara.
Kijana wa wapi huyu?
Mimi nilikuwa nakunywa maji, sigara sijavuta. Kuna jamaa alikuwa amekaa hapa mwenyewe.
Mi shuhuda.
Wewe shuhuda wa wapi?
Umesikia ndugu yangu? Wewe.
Shuhuda napiga.
Mimi nilikuwa nakunywa maji blaza.
Ngoja. Kuvuta Sigara mbele za watu ni kosa kisheria.
Mimi nilikuwa nakunywa maji.
Kabisa.
Mimi sigara sivutagi. Haki ya mama yangu mzazi. Mimi nilikuwa nakunywa.
Kabisa, mimi shuhuda.
Sawa, twenda kuongea ofisini.
Sasa ofisini kivipi?
Ah, twenda kuongea ofisini.
Mimi shuhuda.
Sasa ofisini mimi situmii hivyo vitu.
Chukua maji yako, chukua maji yako, chukua maji yako.
Nambebea, mimi shuhuda.
Keke.
Kama hivyo mwanangu, yani dili kwamba kujua mtu voko kama kaa.
Oi. Sana. Uhakika lakini wa.
Uhakika. Umesikia saa mwanangu wimbo? Dili kujua kwamba voko lako limekaaje.
Oa.
Kwamba
Sawa. Oa, nimeacha simu yangu hapo.
uliacha
Simu yangu niliacha.
simu hapo?
Eh. Oa.
Mjana.
Yaani nimefika pale maskani na hii simu yangu nimeacha hapa.
Na hapa itakuwa umedondosha njiani hapa.
Ah, unaita simu?
Kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa nacheza game hapa. Baadaye nikaamua.
Asasi mchizi huyu hapa. Mchizi huyu hapa atakuwa kaichukua huyu.
Ah, mchizi kivipi?
Oa, naomba simu yangu.
Ah, maana wewe si ulikaa hapa?
Nilikaa hapa ndio.
Eh, na mimi nimemshuhudia kati anakaa hapa kuna kitu
Kaka.
Mimi si nimefika sasa hivi je mwanangu?
kama
Sasa kivipi kwa simu?
sasa atakuwa akachukua nani jamani?
Sasa mimi nimechukuaje simu jamani?
Simu umechukua bana, acha masiara.
Kweli eti tukae muda wote hapa sisi tuchukue simu kweli?
Kaka, naomba simu yangu bana.
Huyu kachukua simu huyu.
Oa mwanangu, mimi ona.
Oa, naomba simu yangu kaka. Ah, mbona unataka mambo mengi?
Huyu kachukua simu.
Mimi ndo nimefika kukaa hapa sasa hivi, masuala simu najuaje?
Sasa nani kachukua jamani?
Mimi ndo nimefika nimekaa sasa hivi dakika moja hii.
Ndio hiyo simu yake.
Sifahamu hata.
Oa dili naye tu. Huyu simu kachukua.
Ni dili naye kivipi?
Hii shahidi napigwa.
Oa, mwanangu, utanipa simu yangu.
Mimi ndo yani
Utanipa simu yangu. Simu yangu unanipa.
mimi masuala ya simu sifahamu hata.
Wewe malizana naye bwana. Malizana naye.
Oya.
Kuzungumza.
Hata watu.
Oya. Tayari mwanangu nataka nipakue.
Ah, fresh eh? Maswala ya msosi.
Mshtue na mshikaji basi.
Eh?
Mshtue na mshikaji.
Nani huyu? Ah, huyu achana naye. Eh?
Oa, vipi tena?
Eh? Sisi tunaenda kula.
Asi ndo tunaenda wote hapa.
Unaenda na nani?
Si ndio jamaa katuita familia.
Huyu kafunga, huyu mchizi kafunga huyu.
Kafunga nani?
Amefunga. Ala mwanangu samahani sana mshikaji wangu, mimi sijajua kaka.
Hamna hata usijali bwana.
Ah, sijajua kama
Huyu si anaitwa Shafii, yaani huyu anaitwa Shafii.
Mimi sina kaa nasikilizia tu.
Da, mzee Shafi samahani, sijajua kama umefunga bwana.
Eh, yupo kwenye mfungo.
Hamna bwana, msijali bwana.
Eh?
Mimi hamna fresh yani, hata uswazi.
Wewe?
Niko fresh kabisa, tunaweza tukaenda tukagusa.
Yaani fresh. Ah, wewe baki sikia, wewe baki. Sisi tunakula mara moja tunakuja nje.
Hapana kaka.
Tunapiga story hapo hapo nje.
Hamna, mimi sija.
Yaani sisi tunakula chapu, alafu tunageuka. Wewe si upo hapa?
Sio vizuri
Eh.
Hamna bwana, mimi niko sawa.
tunakutamanisha na kwa
Yaani hata msiwaze bwana. Mimi niko yani nasikilizia tu ndani.
Wewe utatutafutia dhambi yake ya Mungu.
Mimi sijafunga bro.
Ah, kweli Shafii, utatutafutia dhambi.
Mimi sijafunga.
Yaani kuna vitu vingine vinaweza vikaa hivi hivi unaona kawaida lakini dhambi kweli.
Mimi sijafunga je.
Hamna kitu kama hiyo.
Je, mimi sijafunga. Yaani wale jamaa kule kwanza unajua kwanza wako wengi.
Ndio.
Wako wengi.
Sasa
Sema kwa sababu walivyokuwa wengi mimi nikaona kabisa kwamba kuna namna gani ya ku mimi sasa sisi tunapiga story sasa unakaaje katikati hapa?
Wewe ulikuwa peke yako au?
hapana, sisi tuna mazungumzo hapa.
Sisi tuna mazungumzo sasa unakaa hivi unashinda ukaa hata huku rafiki yangu kweli?
Na mimi nataka nikae hapa.
Sawa, sio mbaya.
Kwa wale jamaa unachotaka kusema ni wapo lundo yani.
Ah. Yaani wale jamaa kwanza mimi nilikuwa Ubungo.
Eh.
Umeona?
Eh.
Ukiwa Ubungo pale swaga ukiwa kuna sehemu fulani barabara zinazunguka. Achana hii inayoenda Kimara, kuna hii njia ambayo inakuja kama unakuja mlimani.
Eh. Ah, ambako kule sokoni huku kwenye magari mengi mengi hapa sio amepaki nini nini hapa. Basi nimekusoma.
Hem, subiri kwanza. Ngoja. Wewe wakati unatoka muda huu huyu alikuwepo wapi?
Si Ubungo? Ukiwa Ubungo, hebu kalili kwanza barabara ya Ubungo.
Haya.
Moja kwa moja.
Ndio ile
Kunja njoo kama unakuja Kimara.
ndio.
Alafu ndio utokezea sasa.
Ah, sawa.
Sawa,
Sawa,
Umeona?
sawa, sawa.
sawa, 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 sawa.
Umeona?
Si wengi, wapo wengi.
Au unakuta mlimani hivi kule nyuma nyuma zile njia za mlimani ambazo zinazunguka unaenda kama Makongo.
Eh. Ndio.
Si unakuja chuo UD.
Ndio, sawa, sawa, sawa.
Sasa UD ukiwa unakuja kuna ile njia inatoka.
Sawa, moja kwa moja ndio huko.
Kuna magari yanaenda hivi yanageuka, magari mengi.
Ndio hiyo. Mimi si nilikwambia.
Mimi nimekusoma hapo. Wewe
Sasa wewe ona,
Mimi nimeelewa kwa sababu anavyosema yeye
umeisoma vizuri.
Kwa huyu ona.
kwa nyuma huku.
Eh.
Si ndio? Nishapajua.
Ona, wewe ujue huyu anasemea ile barabara ya UD ile inaokunja kona.
Hapana, sio ile, hii ya moja kwa moja.
Sasa sio ile inaokunja kona, ile ya moja kwa moja ya mwanzo.
Ndio.
La jumla moja moja kulia. Achana na hiyo kushoto.
Haufiki getini.
Ya ufiki getini.
Sawa.
Basi sawa.
Juu juu mwanzo.
Nishapajua,
Aya basi
Kwa
nishapajua.
kaeni.
sababu
Jamani.
shenzi.
Yes. Ehe.
Umeona bwana?
Ehe. Sasa si umeona eh? Maji yanaingia sana ndani, yaani mvua ikinyesha kwa hapa hakikisha unapaziba, yani unaweka kama zile kepu zile wanazo.
Sorry, sorry. Nisije nikakuchosha bure ukaongea sana. Kwa hiyo wewe ndo bosi hapa, maana mimi nimeelekezwa tu nije.
Mimi nitakulipa. Yaani kuna sehemu nyingine hivi kule nyuma, yani unazibaziba hivi unatengeneza kitu fulani hivi.
Haina shida, haina shida, haina shida hiyo.
Yaani mimi sitaki maji yaingie ndani.
Haina shida hiyo, mimi nakuja.
Sijui umenielewa?
Haina shida hiyo.
Na hizi zinatosha?
Hii inatosha hii. Nyingine kama hapa haitoshi mimi mwenyewe nitaongezea. Yaani wewe hauna haja ya kunilipa.
Kwa hiyo ina maana unanifanyia free.
Yaani free. Sasa kwa nini mimi nikutoze wewe hela bwana, wewe mtoto mzuri rafiki yangu.
Oya wife. Sasa utamwambia basi na huku nyuma kule nyuma agongelee lile eneo lile lote kule, sawa?
Nilikuwa nimemwelekeza ile sehemu ndogo tu au amalizie kote.
Gongelea na kule paka kule kote kule. Ile varanda lote lile amalize.
Basi sawa, hamna shida. Afu bahati nzuri fundi mwenyewe atufanyia tu free.
Ah, nifanye free. Basi haina noma.
Haya. Sasa fundi,
Ngoja bwana. Ngoja. Ngoja usiongee. Mimi mwenyewe na mambo mengi ya kufanya kweli tu.
unaenda wapi sasa?
Na mambo mengi ya kufanya.